Kuungana na mkurugenzi wa sheria wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, wakili Simon Patrick, ambaye pia alikuwa ni miongoni mwa mawakili waliowakilisha Young Africans katika shauri hili ambalo lilitolewa maamuzi na hakimu Pamela Mazengo Agosti 2 mwaka 2023 kubatilisha katiba ya Young Africans kuhusiana na kesi iliyofunguliwa na Mzee Ali Magoma na wenzake Agosti 4 mwaka 2022. Maamuzi ambayo mahakama imetoa kuhusiana na shauri lenu la kuomba mrejeo wa kesi ambayo ilibatilisha katiba ya Young Africans ya mwaka 2011 ambayo ilitolewa na Mzee Ali Magoma na mwenzake Mwaipopo.
Ni kweli, nashukuru sana. Lakini kwa ufupi sana, Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imekubaliana na hoja tatu kati ya hoja nne za Young Africans ambazo tuzileta kama grounds za review. Hoja ya kwanza ambayo Mahakama ya Kisutu imekubali ni kwamba ni kweli mahakama ilikosea, haikuwa na mamlaka ya kusikiliza hili shauri, kwa sababu kwa mujibu wa sheria namba 318 ya mwaka 2002 masuala yote ambayo yanahusiana na uhalali wa baraza la wadhamini inasikilizwa na Mahakama Kuu Tanzania. Lakini kesi ya kina Magoma ililetwa hapa ikasikilizwa na Mahakama ya Kisutu. Kwa hiyo ilikuwa ni kosa la kisheria ambalo ilipelekea Mahakama ya Kisutu kukubaliana na hoja ya kwanza na kuipiga chini ile hukumu ya mwanzo. Lakini hoja ya pili ambayo imekubaliwa na Mahakama ya Kisutu ni kwamba, ambayo imekataliwa ya pili, ni kwamba tulisema kwamba Magoma hakuwa mwanachama halali wakati wa kufungua ile kesi. Mahakama ikasema kwamba swala la uhalali wa wanachama ni swala ambalo linahitaji ushahidi. Kwa maana hiyo ni hoja ambayo haitasikilizwa, lakini imejiridhisha na hoja ya kwanza. Lakini hoja ya tatu ambayo imekubaliwa ni kwamba mama yetu Mama Fatuma Abeid Karume pamoja na mzee Jabir Katundu kwa njia za ujanja ujanja walinyimwa haki ya kusikilizwa. Walinyimwa haki ya kusikilizwa kwa maana kwamba kuna watu walijitokeza mahakamani, kwa maana mzee Abeid na mzee Magoma hawa ambao walikuwa wameshtaki wakajitokeza kumwakilisha Mama Fatuma Karume na mzee Abeid, Amini na mzee Abeid. Kwa maana hiyo mahakama imeangalia record ikajiridhisha kwamba hakuna power of attorney au mamlaka yote ya kisheria waliopewa wale watu na Mama Fatuma Karume na Jabir Katundu kuwakilisha. Kwa maana yake ni kwamba mahakama imekubaliana na hoja ya Yanga kwamba hawakupewa haki ya kusikilizwa, kwa maana ya mzee Jabir Katundu na Mama Fatuma Karume. Kwa sababu hiyo wameona ina mashiko na imepelekea mahakama ya Kisutu kuifutilia ile hukumu. Hoja ya tatu ambayo ni ya nne sasa hivi ambayo mahakama ya Kisutu imekubali ni ya kitekniki kidogo, kwamba wameleta ombi lao kama petition baada ya kama kwa njia ya plaint. Hizi ni teknikali za kisheria ambazo sidhani kama zitasaidia sana kama waandishi wa habari, lakini ni kwamba walikosea, walileta maombi yao kwa njia ya petition, wakati kwa nature ya maombi haya yalibidi yaje kama plaint. Kwa hiyo kwa kuzingatia hizo hoja tatu, mahakama ya Kisutu ikakubaliana na sisi kwamba hili swala lilikosewa, hivyo basi wakalifutilia mbali. Kwa hiyo kuanzia leo ni rasmi sasa, mzee Magoma na wenzake hukumu yao imefutwa, na haijaishia tu kufutwa, bali kama klabu ya Yanga tumepewa gharama. Maanake sisi kama mawakili tukija hapa mahakamani ni gharama, na Yanga imetumia gharama nyingi sana kutafuta watu wa kututetea, ikiwemo na sisi pia kuja mahakamani na usumbufu na kila kitu. Kwa hiyo mzee Magoma, mzee Mabed na nane wote wameamuliwa kulipa klabu ya Yanga gharama za usumbufu. Kwa hiyo kwa ufupi sana, hiki ndicho kilichotokea leo kwenye kesi ya Magoma.
Mara ya mwisho wakati uko kwenye press conference ya kutolea ufafanuzi jambo hili, mliweka wazi kama uongozi wa taasisi mlisikitishwa, lakini pia mliweka ahadi ya kuchukua hatua kali za kisheria. Ukiachana na hicho ambacho mahakama imekihitaji kwa maana ya kile kulipa gharama za kesi, labda Young Africans mnafikiria kufanya petition yoyote ya kesi kwa maana ya dhidi ya wahusika ambao walileta maombi yao?
Sisi kwa maana ya kesi tumemaliza rasmi, tutakuja kudai gharama zetu. Lakini kwa maana ya mzee Abeid, amini mzee Katundu na mama Fatuma Karume, wao wamesikitishwa sana na jinsi sahihi zao zilivyotumika kwenye mwenendo wa kesi ambao wao hawakuhusika. Kwa hiyo kama mnavyojua, hilo ni swala zima la kijinai, na wao rasmi wameshafungua kesi polisi Na sisi kama klabu tutawasaidia kwa maana ya kuwasindikiza na kuwaguide kwenye masuala madogo madogo ya kisheria ili kusudi haki ichukue mkondo wake. Lakini rasmi yes, Mama Fatuma Karume mwenyewe ameshapeleka maelezo yake polisi na ameshamchukua polisi, na mzee Katundu ameshachukua maelezo polisi. Kinachofuatika sasa hivi ni kwamba upande wa kina Magoma na wenzake watabidi waitwe jeshi la polisi waelezee waliwezaje kutumia sahihi za watu bila kupata uhalali wa kisheria wa kutumia sahihi zao. Kwa hiyo ni swala ambalo ni la kijinai zaidi ambao sisi kama Yanga hatuhusiki, lakini kwa sababu wale ni viongozi wa klabu, sisi tunawasaidia tu kuwa facilitate kuhakikisha kwamba tunawasindikiza wanapohitajika kwenye vyombo vya polisi. Lakini Mama Fatuma Karume mwenyewe last week alienda polisi akaandika maelezo yake na wakamchukua sampuli za sahihi na zile nyaraka ambazo zilionekana zimefojiwa zimeshapatikana. Kwa hiyo tumeachia jeshi la polisi lifanye kazi yake, sisi hatuwezi kuliingilia.
Kama mkurugenzi wa sheria wa Young Africans, mashabiki wa Young Africans wanapaswa kusimamia wapi kutoka sasa?
Mimi sioni shida yoyote kwa mashabiki wa Young Africans. Mashabiki wa Young Africans waendelee kuisupport klabu yao, maana yake ni kwamba hii sintofahamu ambayo ilikuwa imetokea ya kina Mzee Magoma rasmi imeisha leo na ile hukumu imefutwa rasmi. Kwa hiyo akina Mzee Magoma hawana chao tena. Kwa maana hiyo, kama kuna jambo lolote wanataka kufanya, basi ni vyema mkawafuata mkawauliza watafanya nini. Lakini sisi kwa upande wetu tumemaliza hapa. Kinachotakiwa sasa hivi ni kukaa chini kuangalia gharama ambazo tumezitumia kwenye hii kesi na sisi kuweza kufungua madai yetu ya gharama. Basi tutakaa tunasubiria viongozi wangu watanielekeza nini kingine cha kufanya na mimi nitafanya hivyo.
Kwa uzoefu wa kisheria, labda kina mzee Magoma wana nafasi yoyote ya kuweza kuomba kukata rufaa kuhusiana na maamuzi haya?
Kukata rufaa ni haki ya kila mtu, lakini hoja ya msingi, una hoja ya rufaa kwa sababu umeshaelekezwa kwamba, nimeshasema sheria namba 318 inasema masuala yote yanayohoji uhalali wa baraza la dhamini yanapelekwa Mahakama Kuu Tanzania. Hicho ni kifungu namba 26. Sasa wewe umeamua kuleta kwenye mahakama ya Kisutu na mahakama ya Kisutu imejiridhisha kwa hoja zetu kwamba ni kweli haikupaswa kuja hapa. Sasa hapo unakata rufaa kwenda wapi? Kwa hiyo kama ni kuamua kukata rufaa, labda unakuwa unapoteza muda na gharama bure. Lakini sisi popote ambapo ataenda, tutaenda kujidefend. Ila rasmi sisi kesi yetu imeishia hapa, tutaanza kesi zetu za madai na wazee wetu watapata kesi, wataendelea na kesi zao za jinai, basi haki itatendeka.
Kwa faida ya watazamaji, labda gharama ambazo zimeelekezwa kwenye kesi kwa maana ya mlizotumika kugharamia ambazo mnapaswa kulipwa ni kama kiasi gani?
Hatujazi establish exactly, lakini kwa haraka haraka zipungui kama milioni 70 mpaka milioni 100. Yes, kwa sababu mnadhani kesi ni gharama. Kesi ni gharama kubwa sana, kwa sababu unavyoengage wakili unabidi umlipe, na mimi sikuwa peke yangu kwenye kesi, nimekuwa nikisindikizwa na mawakili kama sita, kwa maana kwamba Mama Fatuma Karume naye alikuwa na wakili wake, Mzee Katundu alikuwa na wakili wake, Yanga tulikuwa na wakili wake, mimi mwenyewe lazima nilipwe, umeona. Kwa hiyo na gharama za kuja kila siku mahakamani na filing fee zote tutaweza kuzicompute, tutaweza kuzitetea, kwa sababu kila unavyosema gharama lazima uweze kuzithibitisha. Kwa hiyo ukiweza kuzithibitisha, basi mahakama inakuwa wadi. Kwa hiyo zozote ambazo tutaweza kujustify baada ya reconciliation tutazileta Kisutu, basi tutawafuata watu waturudishie gharama zetu za usumbufu.
Na gharama hizi anapaswa kulipa labda ndani ya muda gani, na ikitokea ameshindwa kulipa hatua gani zitachukuliwa?
Hiyo sana itaamuliwa na mahakama, lakini wakishaweza kuestablish kwamba lazima alipe kiasi fulani, basi lazima atakilipa ndani ya muda ambao ni reasonable, sio pungua siku 60. Akishindwa kulipa, basi sisi kama klabu ya Yanga tutaenda kukamata mali alizonazo ili kusudi kuweza kufidia gharama zetu. Na ikigundulika hana mali ya kukamata ambayo inaweza kucompensate gharama ambazo tutakuwa tumepewa na mahakama, basi tutamuomba awe mfungwa, anaitwa civil prisoner, mpaka pale atakapoweza kutulipa madeni yetu.
Shukuru sana.
Asanteni sana.
Asante. Asante sana.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kuenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania.
Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.